Bismillahirrahmanirrahim. Leo nimepata fursa tena ya dakika chache. Nimeona tubadilishane mawazo na wadau wetu wa 4A9 na wapenzi wa makala nazoandika TR Msigwa, lakini watu wengi wanaonitafuta, wanaofuatilia mwenendo wangu kwenye mitandao ya kijamii. Nikaona ni vyema leo nipate fursa angalau dakika 10 mpaka 30, kama sitazidi itakuwa sio mbaya, lakini vyema niweze kubadilishana mawazo, lakini hasa nichambue maswali mawili tu ambayo nimeulizwa na wadau. Nafikiri kipindi kilichopita niliwaomba radhi, sintokuwa najibu sana kutokana na kazi ninayoifanya, muda mwingi nakuwa nimezongwa na mambo hayo. Kwa hiyo leo nitazungumzia mambo mawili kwa maana ya kuyatolea ufafanuzi, lakini baada ya hapo nafikiri tutaendelea na mambo mengine kama wakati utaruhusu. Mtu wa kwanza alitaka kujua TR Msigwa, wewe ni miongoni mwa wale waliokuwa zamani au waliopita katika taifa hili, nao walijitokeza kwenye hadhara ya Watanzania na kuambia wamepata jawabu la kumaliza virusi vinavyopelekea mtu kuwa na ukimwi, na wewe ni mmoja kati ya wao. Na muuliza swali alienda mbele zaidi mpaka akamshirikisha mzee wetu au jina maarufu Babu wa Loliondo, naye akapata fursa ya kulishirikisha jina hilo katika swali alouliza. Swali lako sio baya, ni swali zuri, ni swali zuri, lakini kabla sijakujibu naomba nikupe maelezo kidogo alafu niweze kukujibu. Mimi sio miongoni mwao, lakini hacha nikupe maelezo ili nikujibu. Kwa nini wenzetu waliotangulia tokea ugonjwa huu uingie katika taifa letu takriban miaka 30 iliyopita, walionekana ni waongo au walionekana jitihada zao hazizai matunda katika kile wanachokisema, na hatimaye watu wakakata tamaa na wakaamua kutumia dawa zingine. Lakini kabla sijakujibu, sijaendelea kutoa maelezo, ni mkumbuke rafiki yangu Brigedia Lupogo, wakati walioathirika wanamuaga aliwahi kusema, nami namnukuu, alisema, tafuteni ufumbuzi. Kila mtaposikia kuna ufumbuzi, nendeni mkatafute ufumbuzi huo. Mtakapoona mmekwama kabisa, basi nendeni mkale vidonge hivyo vinaotolewa na taratibu za serikali. Mwisho wa kumnukuu rafiki yangu huyu Brigedia Lupogo, ambaye mimi kwa imani yangu naamini alikuwa ni mtu makini, alikuwa ni mpiganaji mzuri, na watu wengi wamepita kwenye mikono yake katika training za mapambano. Mimi binafsi nampongeza kwa harakati hizo alizozifanya, na sio kumpongeza, tunamuombea huko alipo, Mwenyezi Mungu amsaidie mambo yake yaende vizuri, kwa maana amweke sehemu nzuri zaidi. Turudi katika maelezo ya kabla sijakwenda kujibu swali hilo. Maelezo niliyoanza kuyatoa, watu wengi walionekana ni waongo baada ya kuwaambia Watanzania kuna dawa imepatikana ya kumaliza tatizo la VVU. Baadaye wagonjwa wakafata dawa hizo, lakini hawakupata jawabu lolote, hawakupata mafanikio yoyote, na hatimaye wakakata tamaa. Wengine wamepoteza pesa, wengine wamepoteza maisha, kiasi kwamba hilo si jambo kwao geni au linawafurahisha au linawatia moyo. Kila atakayetokea hufananishwa na yule aliyopita, kwa sababu wengi waliopita katika bahari hiyo hawakukidhi vigezo vinavyotakiwa. Haya ni maelezo mafupi kabla ya kujibu swali hilo, lakini nipanue maelezo ili kumsaidia mtu aelewe kwa kina ni nini. Watu wengi waliobahatika kwenda, hata waliokwenda kwa babu, si watu wa kawaida tu, hata viongozi walipoulizwa maswali ya msingi walisema, nimeona watu wanaenda na mimi nikaenda. Na Huwezi kumlaumu babu yule kutokana na msongamano wa watu waliokwenda. Huenda katika mazungumzo yake yeye na Mungu hakupata fursa ya kujua mtu mwenye VVU kiasi gani atatumia dawa kiasi gani na kwa muda gani. Hilo moja nalo hatukupata jawabu, lakini watu walikwenda kwa sababu ya imani hiyo. Lakini mgonjwa unatakiwa kujua kabla hujaenda kwa daktari yoyote, unatakiwa kujua unasumbuliwa na nini. Yani kabla hujaanza kutumia dawa unatakiwa kwenda kwa daktari ili ajaribu kutizama ndani ya mwili wako kitu gani kinakusumbua na kipo kwenye ukubwa wa kiasi gani, na zichukuliwe hatua stahiki ya kujua kabisa umeanza wapi na unakwenda wapi. Tatizo kubwa linawakabili wa Tanzania, unaweza ukamuuliza mtu unasumbuliwa na kitu fulani, lakini kipo kwenye ukubwa gani hajui, na hana lolote tofauti ya kuambiwa tu wewe ni positive, na hapo hapo anaanza kuanzishiwa dawa. Hajui ini lake, hajui figo lake, hajui kiwango cha damu kiko kiasi gani, hajui kiwango cha virusi kiko kiasi gani, mambo mengi hajui. Hata rafiki yangu mmoja alikuja kunitembelea ofisini ananiambia, mimi nilikwenda hospitali fulani, nilipimwa kutumia kipimo hichi, mara ya kwanza ikasema positive, mara ya pili ikasema negative, mara ya tatu ikasema positive, mara ya nne ikasema negative. Kwa hiyo unajikuta kipimo chenyewe hakijakuwa na uhakika kutokana na majibu yaliyokuwepo, lakini akaamua kuanza dawa. Nilimuuliza kiwango cha virusi, maskini ya Mungu hajui, nilimuuliza ini hajui. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya Watanzania. Kwa hili nalo ni tatizo katika taifa letu la Tanzania. Lakini ndio uelewa na ndio raia wenzetu, hatuna la kufanya, lakini ni msingi, ni vizuri mwanadamu mwenye akili timamu ukajitambua wewe ni mtu uko wapi na unakwenda wapi. Na tatizo kubwa labda ni uchumi au uelewa au vipimo havipo. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo yanaweza yakatokea. Lakini nimalize kutoa maelezo kabla ya kwenda kujibu swali. Kwa mujibu wa vipimo hivi ambavyo vipo sasa ambavyo vinakionyesha mistari miwili mtu anakuwa ni positive, ikionyesha mstari mmoja anakuwa ni negative. Wataalamu wale walioanza harakati hizo walikuwa hawajapata fursa ya kusoma vipimo ipasavyo na kujua ugonjwa huu ukoje. Ili nafikiri ni tatizo liliwakuta katika safari ya maisha yao, ya kazi zao. Lakini wangepata fursa ya kusoma vipimo vilivyo, wangejua nini cha kufanya. Na hata kilichotusaidia sisi zaidi ni kutembelea na kuchunguza kwa kina vipimo vinaoletwa na mataifa ya nje ndani ya mataifa yetu, uasilia wake, ubora wake, ukweli wake. Imetusaidia zaidi kubadilisha mbinu za kupambana na maradhi haya katika masuala yote ambayo tunakabiliana nayo. Na kama sio ule rafiki yangu kunirudisha, kwa sasa si ningekuwa na muda mwingi sana wa kushughulikia hivyo, kwa sababu ya kupoteza muda mwingi wa kutafakari, kupoteza muda mwingi wa kushughulika na hivyo vitu. Ningeenda na lugha ile ile wanaokwenda wengi, kuondoa magonjwa ya nyemelezi tu. Na hapa niweke wazi, tafiti hiyo inaendelea nje ya nchi, na tarehe 12 tutafanya vipimo katika taifa ambalo tunafanya nao vipimo Bangkoko. Tutafanya vipimo Bangkoko kujua tumefikia hatua gani juu ya tafiti chache au tafiti ndogo tunaoifanya. Wenzangu wameshafika huko na wameniambia TR Msigwa majibu yataanza kufanyika tarehe 12, 13 na kuendelea 14. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nalizungumza. Kwa hiyo wazee hawa walionekana ni waongo kwa kutosoma. Mtu aliotengeneza vipimo alitengeneza vipimo kwa mawazo yake, kwa ndoto zake na kwa fikira zake. Mtu aliotengeneza dawa alitengeneza dawa kwa ndoto zake na fikira zake. Kwa hiyo watu wawili hawa ilikuwa ni vigumu kukutanisha mawazo pamoja. Kukutanisha mawazo pamoja. Na hii ni lugha ngumu, sifikiri kama unaweza ukaielewa kiwepesi huo, kama kukutanisha mawazo katika sehemu moja. Hapana. Inahitaji mtu afikiri kwa kina ili aweze kuelewa ni nini. Kwa mfano, Mashine hiyo ya viral load ikiwa imetoka katika taifa fulani, iliyovumbuliwa katika taifa fulani, itakuwa na mtazamo wake wa kupima kiwango cha virusi na taratibu zake. Ikiwa mashine ya kupima ugonjwa huo imetengenezwa South Africa, inakuwa na utaratibu wake na namna yake. Hapo panahitaji mtu ajue katika tatizo hili kuna nini kinachoendelea. Hilo ni jambo muhimu sana, mtafiti yote au mtaalamu yote aweze kujua kitu cha namna hiyo. Lakini kitu kingine anatakiwa kujua ni siasa iliyokuwa ndani ya ugonjwa huu na mitazamo ya Waafrika wenye mawazo ya kikaburu waliojificha katika tatizo hili. Ni vizuri mtafiti au mtaalamu yoyote anatakiwa kulijua hilo ili aweze kufikia katika malengo yake. Kwa hiyo nimeanza kutoa maelezo mengi ya kina, lakini nakwenda sasa kujibu swali hilo. Jibu lake ni rahisi sana, wala haliwezi likanifanya nifikiri. Sintokuwa kama wale waliokuwa na uwezo wangu, namshukuru Mungu katika ugonjwa huu ni sijaona mtu ambaye tumeweza kukaa naye mezani na kusema kile tulichokifanya kina mapungufu asilimia kadhaa. Hapana, sijabahatika kuona. Hadi leo naongea na Watanzania, naongea na Waganda, naongea na watu wengine wote waliokuwa wananitizama katika mtandao ambao niko mubashara moja kwa moja, sijabahatika kuona. Naweza sijabahatika kuona, wapo labda wameamua tu kudharau, inawezekana, lakini tunaweza kubahatika kuona vile vile wanatizama hawana hoja ya kuja kukaa na mimi kuzungumza. Wanaweza wasibahatike kufanya hivyo kwa sababu tofauti tofauti tu ambazo kwa kweli sina majibu nayo sahihi. Lakini isipokuwa sisi tulichokifanya na kwa nini tumefanya hivyo, tumefanya hivyo kwa sababu kuu mbili au tatu. Sababu ya kwanza ambayo tumefanya hivyo ni kuguswa na watu wengi wanasumbuliwa sana, watu wamekata tamaa, watu wamekufa kwa pressure, watu wamewanyanyapaa ndugu zao kiasi kwamba wamejisikia wanyonge, hatimaye ametamani kuondoka duniani. Hiyo ni moja imetufanya tuendelee, nikubali ushawishi wa rafiki yangu kuendelea kufanya tafiti ya kuweza kupoteza ule mstari unaomtambulisha kuwa mtu huyu ni mgonjwa. Lakini sio hivyo tu, utakuta na binti mzuri, binti mdogo, anataka kuolewa, akinapokwenda kupima anaambiwa wewe ni positive, ndoto yake ya kuwa na mume inapotea. Ile ndoto yake ya kufanya kazi kwa juhudi katika kutafuta maisha inakuwa hafifu, inapotea. Kwa hivi ni vitu vingi ambavyo vimenifanya niweze kurudi katika tafiti hiyo. Na kwanza tulikuwa tunaweza kuondoa virusi kwenye damu. Mtu akienda kutizama hiyo mashine yao ya viral load anakuta virusi ni zero, hamna kitu. Na wakubwa walivyoliona hili wakaona sasa watafute njia nyingine ya kusema sasa tutapima kwa muda wa mwaka. Ina maana Mtanzania atatumia dawa au raia mwingine atatumia dawa kwa muda wa mwaka mzima ndio aende kupima. Safari ya mwaka mzima huwezi kujua kitu gani kina matatizo tofauti. Unaweza kwenda kwa daktari akakuuliza kwamba unaendelea vizuri, lakini we mwenyewe uhalisia kujua ini liko katika uhalisia gani hujui, figo liko katika uhalisia gani, damu, madhara mengine yanayojitokeza. Unatizama kama vile mtu anavyomtizama mtu mwingine kumwambia bwana naendelea vizuri, lakini kupima kujua hasa kuna tatizo 1 2 3, kuna madhara 1 2 3, hana taarifa hiyo. Kwa hiyo hili nalo ni tatizo ambalo linatufanya tupate fursa ya kina ya kufikiri kwa kina ili kuweza kujua ni nini tunafanya katika safari ya maisha ya kuwasaidia ndugu zetu waliopata bahati mbaya kukutana na tatizo hili. Lakini niweke wazi tena au nikumbushe tena, nilisema sasa hivi sisi kiwanda chetu kitakapoanza kazi rasmi kitakuwa kinatoa dawa ya magonjwa nyemelezi. Mpaka hapo tutakapo kamilisha tafiti ndogo ambayo itawahusu sasa Watanzania halisi, kwa maana ya kuchukua Watanzania, kuwachukua vipimo vyao, kugharamia vipimo vyao katika hospitali zinazokubalika, na kupima vitu vyote vinaotakiwa na kisha kutumia dawa, na baada ya hapo kupima tena na ripoti hiyo Kuikabidhi sehemu husika na kuzungumza na vyombo vya habari kuonesha uwezo wetu kwa hili umefikia hapa. Hilo jambo litafanyika sio mbali zaidi, ni wakati wote tu tunaweza tukalifanya hilo wakati utakapofika. Lakini kwa sasa TR Msigwa atafanya ziara katika mkoa wa Mbeya, katika mkoa wa Mwanza na katika mkoa wa Mtwara ili kueneza 4A9 kwa magonjwa nyemelezi, na baada ya hapo TR Msigwa atarudi Morogoro kukusanya tena maoni ya wadau, na maoni haya yatakuwa yanaruka mubashara kwenye TV za ndani na TV za nje ambazo tunafanya nazo kazi. Kwa hiyo nimalize maelezo ya awamu ya kwanza kwa kumjibu alioniuliza. Sifanani na wataalamu hao wala sifanani na wanasayansi wa Tanzania kwa sababu sijaona walichokivumbua na walichokiweka wazi kwa faida ya taifa letu. Huenda kipo, lakini mimi sijakiona na sijaona ubora wake. Lakini nashukuru nimetengeneza dawa ambayo imewasaidia Watanzania, dawa ambayo imeonekana kwa mamlaka ya chakula na dawa kuwa haina sumu yoyote, na rasmi ushahidi ule tumewakabidhi wenye mamlaka husika ili wajue kuwa dawa ya 4A9 ni salama na haina tatizo aina yoyote katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo ni wajibu wao wao kuchukua hatua inayofaa kwa faida ya taifa letu na kwa faida ya Waafrika wenzetu. Hii nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili nizungumzie uwepo wa sherehe ya dawa ya asili ambayo huwa inafanyika kila mwaka tarehe 31 nafikiri. Hapa nizungumze kidogo kama mambo mawili matatu kiuchumi. Unajua kuwa ujuavyo, lakini kama bado unategemea, bado unaishi kwa kutegemea misaada ya kuomba, bado hujakamilika. Unaweza ukaambiwa lolote wakati wowote, na heshima yako inaweza kavunjika wakati wowote na muda wowote kutokana na yule unayemuomba. Nakumbuka kipindi cha nyuma kabla utawala huu, utawala uliopita, tuliwahi kuambiwa kama hatutopitisha sheria ya kuoana wanaume kwa wanaume tutanyimwa misaada. Kwa hiyo aliotuambia vile alitudharau, alituona hatuna uwezo wa kujitatulia matatizo yetu wenyewe na sisi tunaishi kwa kutegemea misaada. Kwa hiyo hakuona haya kuleta utamaduni waliozoea wao katika taifa letu. Nashukuru viongozi waliokuwepo walilikemea kwa ukamilifu zaidi na kulipinga kwa nguvu zote hizo. Hili ni jambo ambalo halifai. Lakini ukichunguza msingi wake ni kutokuwa na heshima, kwa sababu ni taifa ambalo bado linategemea kuomba misaada. Na heshima mtu inakuja pale tunapoamua kujitegemea. Tunapoamua kujitegemea, wengine hawapendi tujitegemee. Kuna wengine wanataka tuwe ni watu wa kuomba, na unapoomba unapewa amri, kitu gani ufanye, kitu gani uache, kwa sababu wewe ni tegemezi. Lakini jambo zuri zaidi ni kujitegemea. Kwa hiyo kujitegemea ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo nishukuru sana Tanzania kuanza kuzitambua dawa zetu. Hili ni jambo muhimu sana sana sana. Wizara ya Afya imefanya jambo muhimu sana. Imechelewa kulifanya kutokana na mitazamo, kutokana na mifumo, lakini kuchelewa si sababu ya kushindwa kufika unapokwenda. Kuchelewa ni hatua moja, lakini hatua nyingine ni kuchukua hatua ya kufika unapotaka kufika. Ni matumaini yangu kama tunaanza kuzitambua dawa zitokanazo na miti, maana yake tunaweza tukaziboresha katika kiwango kizuri, ikaweza kuingizia pesa taifa letu nyingi za kigeni, na tukaweza kuwasaidia Waafrika wenzetu kama tulivyoweza kuzisaidia nchi za Afrika katika masuala ya uhuru wa mataifa yao. Kwa hili ni jambo muhimu sana, linahitaji kupongezwa kwa kila mtu mwenye akili timamu. Lakini nafahamu kuna baadhi ya vibaraka wa Afrika, na hii ni kama vile mfano wa mfungwa na nyampara. Nyampara huwa anajiona mjanja akiwa nje kwa kuwasimamia wenzake, lakini inapofika saa 12 naye anafungiwa ndani kwa sababu na yeye ni mfungwa. Kwa hiyo Waafrika wanawadharau Waafrika wenzao kwa jitihada wanazozichukua, lakini watambue wao tu ni Wakala wa mabeberu, lakini baadaye na wao adhabu inawakuta Waafrika na wao itawakuta vile vile, kwa sababu nao ni Waafrika. Kwa hiyo hatua ya kujitegemea ni hatua muhimu zaidi. Kwa hiyo nipongeze sana Wizara ya Afya ya Bara kwa kuchukua hatua stahiki ya jambo hilo. Dawa zinatoka na miti, dawa zinatoka na chemical na kadhalika. Lakini kama tutaweza kuzalisha dawa bora na dawa hizo tukaziendeleza katika kiwango stahiki na tukazitoa katika utaratibu huu tukaziingiza katika utaratibu mwingine wa hospitali, maana yake tunapunguza kiwango cha matumizi ya pesa za dawa. Tutaweza kuzalisha dawa zetu wenyewe, tutaweza kujitatulia matatizo yetu wenyewe kuliko kutegemea sana misaada kutoka nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo siku ya sherehe hiyo ni siku muhimu sana kwa watu wenye utambuzi au wenye akili yenye kukua. Ni siku muhimu kwa sababu ni siku ya Mwafrika anajivunia utaratibu wa asili yake na namna ya kutatua matatizo yanayomkabili kupitia mifumo yake au taratibu zake au asili yake. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana. Ni sijui itafanyika wapi, lakini nafikiri ndani ya siku mbili hizi tutajaribu kujua inafanyika wapi, lakini ni kitu muhimu sana na ni vizuri sana Waafrika tukabadilisha mtazamo, tukatoka katika utumwa wa kiakili, tukajitambua, tukaanza kutoka hapo na tukaelekea mbele zaidi. Hili ni nukta ya pili ambayo nilitaka kuitolea ufafanuzi. Lakini kuna swali la mwisho ambao niliulizwa kuhusu masuala ya VVU. Haya masuala ya VVU kwa kweli niweke wazi, sipendi kuyajibu kwa sababu Tanzania kuna watu wenye mamlaka ya mambo haya na wengi wao hawataki kuambiwa ukweli. Unapoambia ukweli unakuwa umewakwaza, wanaonesha wazi namna gani unavyowavuruga katika mambo yao, lakini wangekuwa ni watu wenye utu na wenye kujali utaifa, ni watu wangekaa pamoja kutafuta namna gani wanaweza wakatatua tatizo. Huwezi kulitatua tatizo la VVU kwa kutegemea mfumo mmoja tu. Ni kufilisika kiakili, ni kuwa na mtazamo finyu. Hata kama wanakumonita watu wa nje kutokana na utaratibu waliokupangia, lakini kumbuka wewe ni Mwafrika, kumbuka wewe ni Mtanzania, una wajibu kusimama kidete katika kusimamia ule Uafrika wako na ule utaifa wako. So kila unachoambiwa unakubali. Jaribu kutathmini na kusikiliza kwa makini na kuchuja yale unaambiwa, yale ya maana utafanyia kazi, yasiyokuwa ya maana utaacha, lakini kikubwa ni uzalendo. Kwa hiyo napenda kusema sipendi mimi kuulizwa sana juu ya swala la namna hii. Mimi nilichosema na ninachosema sasa ni kimoja tu. Nimeamua kufanya tafiti ndogo ya kufanya mwili ufute taarifa kama mtu huyu aliwahi kuwa positive. Na hadi sasa naongea na asilimia 98. Kwa hiyo ilikuwa 95, 98, kwa sababu asilimia ya watu 10 tuliowapa, asilimia karibia 80 ule mstari umepotea kabisa, umebakia ni uzi wa mbali unaonekana mweusi. Kwa hiyo tunajifunza namna gani ya kumaliza kabisa ili paonekane peupe na mtu asionekane kama mtu huyu aliwahi kuwa ni positive. Na mtu mwingine akafafanua zaidi akasema, Msigwa, je, akiwa positive baadaye ule mstari ukawa haupo, yamaanisha yeye ni negative? Mtu anapoambiwa ni positive ni mistari miwili tu ndio inamfanya daktari amwambie mtu huyu ni positive, au mtu wa maabara amwambie huyu mtu huyu ni positive. Ukiwa mstari mmoja hana ujasiri wa kumwambia wewe ni positive. Tatizo ni moja lilokuwa Tanzania. Watu wengi ni akili kuambiwa. Mradi kaambiwa kipimo hichi kikisema hivi, hakuna tofauti nyingine, kwa sababu yeye yupo kwenye mamlaka, atataka na watu wote waimbe kama kasuku hivyo wanavyotaka wao waimbe. Ni swala haliwezekani. Ndio maana mitazamo ya kidini ipo, ndio maana mitazamo ya kifikra ipo, ndio maana mitazamo ya kila aina ipo. Ni ngumu kuwafanya watu wote waweze kuamini unavyoamini wewe kwa sababu zako. Ni swala gumu sana. Na sisi hatuna haja ya kusema tumepata suluhisho la dawa hii. Mtu atakapotumia dawa silencer akakuta hali yake iko nzuri, atamwambia mwenzake na mambo yatakwenda.
Lakini vile vile kumbuka, TR Msigwa anafanya kazi na nchi takriban 7. Anafanya kazi na nchi 7, anafanya kazi na Malawi, anafanya kazi na Msumbiji, anafanya kazi na nchi zingine ambazo ziko ndani ya Afrika, na watu wanatumia dawa hizo na wanakuja kutaka dawa hizo Tanzania. Leo sasa tumekwenda mpaka Chad, tunafanya kazi na watu kutoka Chad, na wao sasa wanaamini dawa itapatikana Tanzania kutokana na mafanikio. Wametupa historia ndefu sana huko walipokwenda, dawa walizokula, lakini hawajapata mafanikio kama walivyokula dawa ya 4A9. Kwa hiyo tatizo liko kwenye kukubali kutoa ushuhuda. Lakini nimewambia msiwe na wasiwasi, tutatumia ushuhuda wa magonjwa mengine, lakini kuna watu wataamini, watapata mafanikio makubwa baada ya kumaliza kile tunachokifanyia tafiti hiyo. Kwa hiyo niombe tu tuwe watulivu, tuwe wavumilivu, iko siku tutafika salama. Tutafika salama na mifumo inaenda inabadilika. Utawala uliopita sio huu, utawala utakaokuja utakuwa huu. Kwa hiyo kila siku mambo yanaenda yanabadilika. Naamini katika utawala huu, naamini tunaweza tukapata jawabu. Tutapata jawabu kwa asilimia kubwa, na tutapata jawabu baada ya kuanza kuondoa magonjwa nyemelezi kwa kasi kubwa na kwa muda mfupi mno. Ili itatusaidia zaidi kuwafanya watu waliokata tamaa waanze kufurahia maisha mema. Nilikuwa natafutwa na kijana mmoja kutoka Dodoma. Walikuja wakanunua dawa ya 4A9, hata mimi nimeshasahau. Mtu alikuwa hali yake mbaya, akatumia dawa ile. Yule mtu sasa hivi nasikia na miezi 6 hali yake iko vizuri. Yule kijana akaanza kunifuatilia kwenye mitandao. Kwa mujibu wa kauli yake, hii ni mwezi wa 3 anafuatilia kitu gani naweka kwenye mtandao, lakini ananitafuta ili anione, ili naye apate dawa kutokana na mafanikio aliyoyasikia katika kijiji chake huko Kongwa, si Kongwa huko, baada ya watu kupata mafanikio hayo, na wanajiuliza dawa hii imepotelea wapi. Kwa hiyo hatuna haja ya kuvutana na mtu aliyokaa kwenye mamlaka ambayo uwezo wake wa kufikiri ni mdogo, hana uwezo wa kitaaluma tofauti ya kuvaa tai na kuonesha yeye ni PhD. Hatuna tofauti na hilo. Mtu yote mwenye nguvu hiyo, si hatuna habari naye. Sisi tutakwenda kwa taratibu za sheria nchi zetu na hatutakiuka sheria katika magonjwa nyemelezi, kwa sababu dawa imeshapimwa katika maabara kuu na watu wa mamlaka za dawa chakula wameshathibitisha, na sisi tumeshawapa. Tunasubiri kauli yao kwa magonjwa nyemelezi. Tukimaliza magonjwa